Kama tunavyojua, kila inapofika tarehe 8 mwezi wa 3 huwa tunasherehekea, tunakusanyika kwa pamoja. Sasa na leo Tanzania kote tunaungana na wanachama wa kimataifa kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, ikiwa ni kukumbushana, kutafakari, kuchambua changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanakabiliana nazo katika juhudi za kujiletea maendeleo. Kauli mbiu yetu kama inavyosema kwa mwaka huu ni wekeza kwa mwanamke, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, ikiwa ni wito wa serikali, wadau wa maendeleo, taasisi za serikali na watu binafsi na wanasingida wote kwa ujumla kuchukua hatua za makusudi kushughulikia masuala ya ubaguzi wa kijinsia, mfumo kandamizi na uonevu kwa wanawake. Taifa letu leo linaunga mkono jitihada za kimataifa za kukuza usawa wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na kujielekeza katika kutekeleza mikakati ya kufikia kizazi chenye usawa. Serikali katika kutekeleza hili imezindua kamati ya ushauri ya kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa uliofanyika tarehe 16 Disemba mwaka 2020 na 21 pale jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzishwa kwa kamati hiyo ni jitihada za serikali katika kutoa msukumo wa haki na usawa kwa wanawake na wanaume. Pia nichukue nafasi hii, kazi ambayo nzuri sana ameifanya Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, kumpongeza sana mwanamama mahiri, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri alizokuwa anazoendelea kuzifanya katika kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali ikiwemo miradi mbalimbali endelevu kila mkoa, wilaya, kata, tarafa na mitaa. Na katika hayo sisi wanawake ni wanufaika wakubwa katika kote nchini, hususan kina mama wa Singida kwa upambanaji, majasiri na hodari kwa kuchapa kazi. Hongereni sana kina mama wenzangu. Ndugu wananchi, kina mama wenzangu na wageni wote waalikwa, lengo kuu la kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutambua na kuthamini uwezo na mchango wa wanawake katika kuleta maendeleo, pamoja na kuelezea jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali na wadau mbalimbali katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi, kijamii, ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujiletea maendeleo yao, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inavyojieleza, inaendana na juhudi za serikali ya awamu ya 6 katika kuwekeza kwa wanawake kiuchumi, kijamii, kiafya, katika kuleta miradi ya maendeleo endelevu ya malengo ya mwaka 2030 kwa kila mkoa, kata na hata mtaa. Na kwa sisi wanawake Ikiwa ni wanufaika wakubwa wa maendeleo haya na Watanzania kwa jumla katika kujikwamua katika nyanja zote. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii inayoongozwa na mwanamama jasiri Mheshimiwa Dorothy Gwajima na katika halmashauri zote nchini kupitia idara ya jamii inathamini sana na kutambua umuhimu wa wanawake wote wajasiriamali kuwa ni miongoni mwa watu muhimu sana katika kuchangia uchumi wa mtu mmoja mmoja na pato la taifa. Katika kuwekeza kwa wanawake kiuchumi, imeimarisha mfumo wa utoaji mkopo kwa wanawake kwa kufanya marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 2018, ambapo kifungu cha 37A kinazielekeza mamlaka husika kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake. Katika 10% hizo, 4% ni wanawake, 4% ni vijana, na humu pia utakuta kuna vijana wa kike na watu wenye mahitaji maalum. Sheria imeelekeza kuwa mikopo itolewe bila riba ili kuwezesha wanawake zaidi wanufaike. Na nimeshukuru sana mwanangu Musa akasema pale, kina mama mkikopa mlipe, mrudishe yale. Niwasihi kina mama wenzangu wa Singida tuwe na subira, kwa sababu serikali yetu inaendelea kuboresha utaratibu na kutoa mwongozo wa mikopo hii. Hivyo tusipende kutumia hii mikopo inayoitwa umiza ambayo ni kausha damu. Badala yake tutumie taasisi ambazo zinatambulika kisheria na Benki Kuu ya Tanzania ili kuepuka usumbufu. Lakini zingatia malengo na mkataba ule ambao wewe umeuweka kwa ajili ya mkopo. Hakikisha umesaini kwanza, umeusoma, umeuelewa, umesaini na unahifadhi ile nakala. Kwa hiyo niwaombe maafisa maendeleo ya jamii mtusaidie katika eneo hili ili kina mama tuweze kupata mikopo na kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye taasisi ambazo ni salama. Nitoe rai yangu pia kwa wanawake wa mkoa huu kujitokeza na kuzifanyia kazi fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali yetu